Mwanadada Hamisa Mobetto licha ya kuwa ameweza kushambuliwa sana na watu mitandaoni kwamba siku ya jana kwenye show ya msanii Fally Ipupa ambayo ilikuwa imeandaliwa na Clouds, aliweza kuonekana kama vile anajishobokesha sana, analazimisha kucheza, analazimisha kwenda kumkatikia Fally Ipupa, lakini Fally Ipupa kawa kama vile hamtaki, anakuwa anachomoa. Ile ilikuwa ni swali kubwa sana mitandaoni, peji nyingi za udaku umeweza kumwandika Hamisa anajipendekeza, unajua zile, lakini mwisho wa siku Hamisa vile vitu vinakuja afu anaviacha vinapita, kwa sababu aishagazoea, ni sehemu ya maisha yake, watu kumuongea mabaya, kumchongalea vitu kama vile, aishagazoea kabisa na hajali kabisa. Sasa amekuja hapa kuandika baadhi ya jumbe kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti picha tofauti tofauti zikimuonyesha jinsi gani alivyokuwa amependeza siku ya jana au usiku ule au usiku wa Fally Ipupa. Picha ya kwanza akaja akaposti na kusema kwamba the category is body, kwamba the category is body. Kama unavyomuona kapendeza, mtoto wa watu kanyoka, yuko poa kabisa, kabarikiwa shape na sura, rangi nzuri, unajua zile. Jumapili akaja kusema kwamba every chance you get shine, they hate that, kwamba kila unapopata nafasi pendeza, maana watu wanachukia hicho kitu, wanachukia kukuona unapendeza. By the way, wengi wanaochukia sana kupendeza kwako. Mamake kaja akasema kwamba mamake na mama nakupenda sana. Hamisa Mobetto akasema kwamba nakupenda sana mamangu mzazi. Akasema kwamba cute. Hamisa akamjibu akasema kwamba thanks beautiful. Huyo akasema kwamba wewe ndo mzuri kwa sasa Tanzania nzima, hakuna mwingine, Misa yetu, wanyoshe. Akasema Hamisa tajiri ya mboka. Anasema beautiful maid. Anasema kwamba mtu na nusu wewe ni mzuri sana Hamisa wetu, tunakukubali leo hata na kesho. Ujumbe wa pili akaja kusema kwamba assignment understood and perfectly delivered. Anasema kwamba assignment understood and perfectly delivered, kwamba assignment imeeleweka na imeshafika kwa wahusika, mtanyoka. Wanaosema wote anavaa kigodoro, yeye anakwambia assignment mtaielewa tu, mtake mstake, mimi ndo Hamisa Mobetto na yuko hivyo, anaambia ameshawanyosha, mtanyoka kweli mwaka huu, mnamsema kwa mabaya na bado sana. Huyu mrembo mzuri sana Hamisa, hata mseme vipi, Hamisa yuko poa sana kikweli. Naona hapa baada ya kusema kwamba assignment imeeleweka na mtaendelea kuteseka, naona hapa mke wa Bahati Kenya akaja kusema kwamba du, Hamisa tumetosha basi mama tupumzishe, imetosha. Huyu anasema kwamba Hamisa wewe ni kiboko. Huyu anasema kwamba she's so beautiful. Anasema kwamba habari jamani, kama okay, matangazo. Anasema kwamba Misha uko vizuri sana, wewe ni mrembo kuliko wote. Anasema hakika umeumbika wewe mwanamke, wewe uko vizuri kuliko maslay wote wa hapa Bongo. Sijui una maoni gani? Weka drop shop mtaka hapo na mimi nitapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa HD Online. Kila ninapokupostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.